الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Rajab mwaka 1446، katika darsa ya kitabu Tafsir al-Karim ar-Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan inayojulikana kama tafsir al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, tuendelea na kusoma tafsir ya suratu Abasa. Tulitangulia katika kikao kilichopita kusoma aya 10 za mwanzo, na leo biidhnillah ta'ala tajaribu kusoma kuanzia aya 11. Allah subhanahu wa ta'ala asema: kalla innaha tadhkira, sivyo hivyo, huku ni kukumbushana. Faman shaa dhakara, basi anayependa akumbuke. Fi suhufin mukarrama, yamo katika kurasa zilizoheshimiwa. Marfu'atin mutahhara, zilizoinuliwa zilizotakaswa. Biaidi safara, zimo mikononi mwa malaika waandishi. Kiramin barara, tena watukufu waliowema. Qutila al-insanu ma akfara, ameangamia mwanadamu, nini kinachomkufurisha? Ni kipi kinachompelekea yeye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala? Min ayi shay'in khalaqa, kwa kitu gani amemuumba? Min nutfatin khalaqahu faqaddara, kwa tone la manii akamuumba na akamkadiria. Thumma as-sabila yassara, kisha akamsahilishia njia. Thumma amatahu faaqbara, kisha akamfisha akamtia kaburini. Thumma idha shaa anshara, kisha apendapo atamfufua. Katika hizi aya kuanzia aya 11, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumwelekeza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, tumetaja sababu ya kushukishwa suratu Abasa ni lile tukio la kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa awalingania sanadidu Quraish, wale wakubwa wa kabila la Quraish. Kwa ijtihadi yake mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kuwa wakisilimu wale wakubwa basi itakuwa ni sahali kusilimu wale wafuasi. Ndivyo ilivyo. So mara nyingi ukiangalia katika sira utakuta kuwa mkubwa wa kabila fulani akisilimu, wale walioko chini yake wote humfuata. Na kisa cha Thumama kiko wazi, aliposilimu watu wake wote wakamfuata. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa awalingania wale mabwana wakubwa wa Quraysh, Akaja Abdullah ibn Ummi Maktum ambaye alikuwa ni kipofu, kwa alikuwa hamuoni Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika shughuli ya da'wa, akawa amwita ili amfundishe, ya Rasulullah, allimni mimma allamaka Allah, nifundishe na mimi kile ambacho Allah amekufundisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akupendelea jambo hili la kukatizwa katikati, na alikuwa na shughuli ya da'wa. Ingawa Allah subhanahu wa ta'ala akamtumia itab, lawama, lakini kwa maneno mazuri laini, kumwelekeza kuwa kile alichokiwacha kilikuwa ndio bora zaidi kuliko kile alichokuwa akifanya. Kwa hivyo akamwelekeza katika kumsikiliza yule ambaye autaka uongofu mwenyewe kuliko kuwafikishia wale ambao hawana haja na ule uongofu waliokuja nao. Kisha akamwambia kalla innaha tadhkira, ay laysa al-amru kadhalika, jambo sivyo hivyo. Inma hiya maw'idhatun wa tadhkirun liman yaqbal, hii Quran ni mawaidha na ni ukumbusho kwa yule anayekubali maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, faman shaa dhakara, ay faman shaa an yadhkura Allah dhakarahu watta'adha bima fi hadha alquran, anayetaka kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala atamtaja na kupata mawaidha na hii Quran, sababu Quran ndani yake imejaa mawaidha. Tena hii Quran hii Allah akaisifu na kusema fi suhufin mukarrama, فهذا القرآن في صحف شريفة عند الملائكة. Hii Quran ipo katika nyaraka, tena nyaraka zenyewe ni tukufu katika mikono ya malaika. Marfu'atin mutahhara, ay marfu'a fi makanin ali, zimenyanyuliwa katika sehemu ya juu na malaika. Tena mutahhara, la yusibuha danasun wala rijsun, zimetakasika na kusafishika kabisa, hazipatwi na uchafu wa aina yoyote na najisi aina yoyote. Biaidi safara, ay wa hiya biaidi rusul min almalaika, nyaraka hizo za Quran ziko katika mikono ya wajumbe katika malaika. Na hapa wanaovyoni wataja kwa kinachokusudiwa ni ile Quran ilipoteremshwa katika Lawhul Mahfudh kwa pamoja, kisha baada ya kutumilizwa, na ilikuwa katika mwezi wa Ramadhan, alipotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa yashuka polepole. Na kushuka polepole si kutoka katika Lawhul Mahfudh, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tayari ilikuwa ishashushwa katika Lawhul Mahfudh. Na wale wanaoshika nyaraka hizo nani? Ni hawa malaika watukufu. Tena hawa malaika kiramin barara, ay kiram inda rabbihim, ni malaika watukufu kwa Mola wao. Tena ni barara bimaana kathiri fi'li alkhairi wat-ta'at, wingi wa kufanya ibada, wingi wa kufanya khairi na mambo ya taa. Hii Quran ikiwa ina cheo hiki kikubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na imelindwa na malaika hao watukufu mpaka kushukishwa kwake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ilikuwa haki yake ni kuwa mtu anapoisikia aiamini na kuifuata. Allah subhanahu wa ta'ala asema qutila al-insanu ma akfara, bimaana pamoja na kuwa Quran ina manzila na cheo hiki kikubwa, ni safi kabisa, Wewe tizama mpaka leo, kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala ametoa challenge kwa kufara, walete mfano wa hii Quran, walete mfano wake, fa'tu bi suratin min mithlihi, walete mfano wa sura moja tu inayofanana na hii Quran. Bali challenge yenyewe ikafikia kubwa zaidi, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Quran la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Waambie ewe Muhammad, lau kama watakusanyika watu na majini wote, na hapa wanaokusudiwa ni wale abaqira genius, wale wanaoelewa, wala sio mtu yoyote. Kuna wengine hawawezi kufanya chochote, hawamo. Wale wenu ambao wafahamu, wale wenye akili, wenye kufahamu lugha ya Kiarabu kisawasawa, katika watu na majini wakakusanyika wote ili walete mfano wa hii Quran, la yatuna bimithlihi, hawawezi kuleta mfano wake. Hii ni challenge Allah yaitoa. Walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira, hata wakisaidiana baadhi ya wao kwa wengine wote. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinn, wote wakusanyike wakae chini walete mfano wa hii Quran, wallahi hawawezi kuleta mfano wake. Sasa niulizeni, ikiwa kitabu hiki kimeteremshwa ikatolewa challenge kama hiyo, na we ni mpinzani wake, si basi wewe utoe mfano wake? Ukishindwa utakana ufanye nini? Ukishindwa watakikana ukubali kuwa hii ni haki, na hii challenge itabakia ila qiyami saa, mpaka leo. Na namna chuki walizokuwa nazo kufara dhidi ya Uislamu, dhidi ya Quran, hawawezi kuleta mfano wake. Na ndio maana ukisikia kuwa kuna watu wametunga Quran wataka kuieneza au kufanya kazi, wewe hata lisikusumbue hilo, ni wajinga tu wameketi wakapoteza muda wao, manake hawataiathiri Quran kwa chochote. Kwa kuna mmoja alikuja akasema, nasikia bwana kumeletwa Quran nyingine ishafika Mariakani kitambo hivyo, niambia sijekaja ngamia, sikiliza, samani mtu mzima, samani wewe usichukue msahafu, njoo hapa nitakupa hapa msikitini, haujabadilisha chochote, nitakupa mmoja, keti na usome. Haiwezekani, hakuna anayeweza kuongeza wala kupunguza chochote katika Quran. Na hii ni ahadi ya Allah, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Kitabu hiki amechukua dhamana mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala kuwa atakihifadhi. Sasa ikiwa kitabu hiki kiko kwa sifa za namna hiyo, una hoja gani wewe ya kukufuru kitabu hiki? Ndio hapa Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza na kusema, qutila al-insanu ma akfara, ay lu'ina al-insanu al-kafir, amelaaniwa huyu mwanadamu kafiri. Ma ashadda kufrihi billah, ni kwingi kulioje kumkufuru kwake Allah subhanahu wa ta'ala, kufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Min ayi shay'in khalaqa, kisha akauliza kwani ameumbwa kutokamana na nini huyu hata awe na kiburi namna hiyo? Min ayi shay'in khalaqahu Allah hatta yatakabbara fil ardi wa yakfurahu, kwani ameumbwa na kitu gani kikubwa mpaka amfanyie kiburi Allah subhanahu wa ta'ala na kumkufuru? Kisha Allah akajibu na kusema min nutfatin min ma'in qalilin khalaqahu, kutokamana na maji machache. Min nutfatin khalaqahu faqaddara, Kutokamana na maji machache mani Allah amemuumba. Faqaddara khalqahu tawran ba'da tawrin, kisha akakadiria kuumba kwake daraja baada ya nyingine. Ukisoma katika Quran pia hilo Allah subhanahu wa ta'ala amelieleza zile atwar, daraja anazopitia mwanadamu kuanzia anapokuwa tone la manii mpaka kuwa mwanadamu aliye na nyama na mifupa. Thumma as-sabila yassara, ay thumma yassara lahu ba'da hadhihi al-atwar al-khuruj min batni ummihi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kupitia huyu mwanadamu daraja hizi za kuumbwa kwake, akamfanyia wepesi njia ya kutoka katika tumbo la mama yake. Wa ila angetoka na wapi? Atoke na wapi? Allah akamfanyia wepesi atoke awe hai. Yule yule mtoto yule anayetoka katika tumbo la mama yake, pahali ambapo alikuwa havuti pumzi, pale sio tafuta pumzi, yuko katika maji. Yule yule anapozaliwa akitumbukizwa na maji afanya nini? Yaishi, yuwafa pale pale. Alikaa vipi katika tumbo la yule mama? Miezi aliyokaa 9, yuko hai, apewa riziki yake kule aliko. Allah subhanahu wa ta'ala, yani wasahau wewe ulikuwa wapi wewe? Umbile lako lilianza vipi? Wanikufuru, wanifanyia kibri mimi, na mimi ndiyo niliyekuumba kutokamana na kuwa ulikuwa si chochote wewe. Thumma amatahu faaqbara, ay thumma ba'da ma qaddara lahu min umrin fi alhayati amatahu, kisha baada ya yule umri aliyomkadiria katika uhai wa dunia akamfisha. Waja'ala lahu qabran yabqa fihi ila an yub'ath, kisha akamjaalia kaburi atakapobaki ndani yake mpaka ile siku atakapofufuliwa. Thumma idha shaa anshara, ay thumma idha shaa ba'athahu lilhisabi waljazaa, kisha atakapotaka atamfufua kwa ajili ya kumhesabu na kumlipa siku ya kiyama, ile siku atakapotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Hii ni kueleza kwa kiujumla maana ya hizi aya, kwa sababu ukisoma tarjama ya Kiswahili hutoelewa chochote. Hii tarjama ya Kiswahili ya Quran ukisoma uelewi chochote. Na mtu akasema mimi nitategemea tarjama kwa ajili ya kuelewa Quran, huwezi kuelewa. Nafikiri mmeona, ama wasomee tena mfano tu nitawasomea kisha uangalie kueleweka hapa. Ayakum kalla innaha tadhkira, sivyo hivyo, huku ni kukumbushana. Kukumbushana nini? Huku ni kukumbushana. Ha, twende mbele. Faman shaa dhakara, basi anayependa akumbuke. Akumbuke nini? Wewe hujui atakuzungumza nini tena. Fi suhufin mukarrama, yamo katika kurasa zilizoheshimiwa. Nini yamo kwenye kurasa? Kurasa zipi zinazoheshimiwa? Ukisema kwa wewe wategemea tarjama kuelewa Quran, la, sababu tarjama ni direct translation. Sasa wakati mwingine ina matatizo pia kueleweka. Marfu'ati mutahhara, zilizoinuliwa zilizotakaswa, biaidi safara, zimo mikononi mwa malaika waandishi, kiramin barara, watukufu wema. Qutila al-insanu ma akfara, ameangamia mwanadamu nini kinachomkufurisha? Ndio hivyo, nini kinachomfanya akamkufuru Mola wake? Sema nini kinachomkufurisha? Pia tarjama nyingine za wasiwasi. Na mimi angalia jana hii tarjama ya Dar es Salaam, nikagundua kuwa kuna mambo wafanya tarjama na Google Translation, maana Kiswahili kisichoeleweka. Ukiangalia Kiarabu, ukiangalia Kiswahili. Yatibu limuassasati Sheikh Thani ibn Abdullah lilkhadamat alinsaniya raf, huko imeandikwa mradi wa huruma Yani kwa sababu Raf direct translation katika Google ni huruma. Sasa kama kwa mfano ule muasasa waitwa kwa jina fulani, kweli lile jina lahitaji tarjama? Jina ni lile lile, si mnafahamu? Yani kwa mfano ile jumuiya yaitwa Raf, sawa sawa ni kuwa mradi wa Raf iitwe vile vile kwa jina. Ni jamaa wakatumia Google Translation. Wa Sheki, Sheikh ni kwa Sheki Thani bin Abdullah katika nchi ya Qatar, yuko na furaha, muasasa yuko na furaha, sio fahamu. Basi tu zipo basi, tuendelee, hata sitaki kuendelea hapo, tosha. Na kumbele pia kuna mengine yani mambo hata hayaeleweki. Na mimi nikagundua jana ndo ninasoma, subhanallah, jana usiku nilikuwa nasoma, kagundua kumbe watumia Google Translation vile vile inavyosema Google wao waandika mpaka maneno hayaeleweki. Kwa ikiwa wewe watarajia kuwa kwa kusoma tarjama tu peke yake utaelewa Quran maana yake nini, huwezi, mpaka uelewe tafsiri ya ile aya. يقول الإمام السعدي رحمه الله تعالى، يقول تعالى: كلا إنها تذكرة، أي حقا إن هذه الموعظة تذكرة من الله يذكر بها عباده ويبين لهم في كتابه ما يحتاجون إليه ويبين الرشد من الغي. Allah subhanahu wa ta'ala sema kalla innaha tadhkira, haqqan, hakika, inna hadhihi almaw'idha, hakika haya mawaidha, tadhkiratun min Allah, ni ukumbusho unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yudhakkiru biha ibadahu ويبين لهم في كتابه ما يحتاجون إليه. Allah huwakumbusha waja wake kupitia kitabu chake hiki Quran na kuwabainishia katika kitabu chake kile wanachokihitajia waja wake. Wayubayinu rushda min alghayy, na kubainisha uongofu kutokamana na upotofu. Faidha tabayyana dhalika, ikiwa hilo litabainika na kuwa wazi, faman shaa dhakara ay amila bihi, yule anayetaka basi atatendea kazi mawaidha hayo aliyopewa na Mola wake. Kaqaulihi ta'ala wa qulil haqqu min rabbikum, na haya maneno yamefanana na kauli yake Allah, wa qulil haqqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, waambie haki inatoka kwa Mola wenu, basi anayetaka na aamini na anayetaka akufuru. Lakini ujue ukikufuru kuna nini? Kuna adhabu. Wala hii aya haikukupa uhuru wa kufanya unachokitaka. So, baadhi ya watu watumia hii aya kusema tizama, Allah amewapa uhuru watu, anayetaka aamini, anayetaka asiamini. Maliza aya, inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha. Kisha akatoa maonyo, si wewe umechagua kukufuru, jua tumewaandalia madhalim moto wa jahannam. Kwa si uhuru umepewa, ni makamio umeletewa. Ni kama mtu amuuliza kuhusu jambo fulani kwamba hili jambo liko hivi, wewe wataka amini, usipotaka usiamini. Si umeniuliza nikakwambia ni hivyo, maana yake usiamini. Ni kuwa amekutumia vitisho kwa usipoamini nitakuadhibu, Allah akwambia. Thumma dhakara mahalla hadhihi tadhkirati, thumma dhakara mahalla hadhihi tadhkira وعظمها ورفع قدرها. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akataja mahali pa ukumbusho huu, yani hii Quran na utukufu wake na daraja zake za juu. Faqala, akasema fi suhufin mukarrama marfu'atin, ay marfu'atil qadri warutba, nyaraka zake, yani hii Quran iko katika nyaraka ambazo ni tukufu mno Katika mikono ya malaika, tena marfu'a, zilizo na cheo kikubwa na rutba kubwa sana. Mutahhara ay min al-afati wa an tanalaha aidi ash-shayatin au yastariquha, zilizotakaswa kutokamana na maafa au kupatwa na mikono ya sheitani au wakaiba chochote kama walivyokuwa wakifanya mashaitani kuiba siri kule juu. Katika Quran walishindwa. Bal hiya biaidi safara, bali nyaraka za Quran hii ziko katika mikono ya hawa malaika as-safara. Wa humul malaikatu alladhina hum sufaraun baina Allahi wa baina khalqihi, na hao wale malaika ambao ni wajumbe baina ya Allah na waja wake. Kiramin ay kathiri alkhair wal baraka, malaika waliokuwa na khairi nyingi na baraka. Tena barara ay qulubuhum wa a'maluhum, ni njema nyoyo zao na amali zao. Qala wa dhalika kullihi hifdhun min Allah likitabihi, na yote haya yamekuwa hivi ili Allah kukichunga kitabu chake Quran. An ja'ala as-sufaraa fihi ila ar-rusuli, akajalia wajumbe katika kitabu hiki kwenda kwa mitume wake, almalaikata alkiram alaqwiya alatqiya, ni malaika watukufu walio na nguvu tena wacha Mungu. Walam yaj'al lishayatin alayhi sabila, wala hakuwapa njia mashaitani kuifikia hii Quran. Wa hadha mimma yujibu al-iman bihi wa talaqihi bilqabul. Na sifa hizi alizoisifu Qur'ani nazo Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa ambazo zamwajibishia mtu kuiamini hii Qur'an na kuipokea kwa kuikubali. Ukishaambiwa kitabu hiki kina sifa hizi zilizotajwa, basi ni juu yako ewe mwanadamu ukikubali na kukifuata na kuyafanyia kazi mawaidha yaliyoko ndani yake. Lakini la, walakin maa hadha aba al-insanu illa kufura, mwanadamu kafiri mwana. Na hapa wanaokusudiwa ni wale waliokufuru. Amekataa isipokuwa kukufuru na kukanusha. Walihadha qala ta'ala, na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema qutila al-insanu ma akfara, ay la'anahu Allah, amelaaniwa huyu kafiri huyu, amelaaniwa na Allah. Ma ashad muanadatihi lilhaqi ba'da ma tabayyana, ni mwingi aliyoje kufanyia inadi haki baada ya kubainikiwa. Ni huyu mwanadamu amkufuru sana Mola wake. Ma akfara wa huwa ma huwa, na yeye nani kweni? Kwani huyu mwanadamu anayenikufuru mimi yeye nani? Ni kitu gani? Huwa min adhafi al-ashya, ni katika vitu dhaifu kabisa. Khalaqahu Allahu min ma'in mahin, Allah amemuumba kutokamana na maji matwevu madhalilifu yanayodharauliwa. Thumma qaddara khalqahu wa sawwahu basharan sawiya, kisha akakadiria kule kumuumba kwake, akapitia daraja moja baada ya nyingine mpaka akawa mwanadamu aliyekamilika. Wa atqana quwahu adh-dhahira wal-batina, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaperfect, akafanya ukamilifu nguvu zake huyu mwanadamu za ndani na za kiwiliwili. Thumma as-sabila yassara, ay yassara lahu al-asbab ad-diniyya wad-dunyawiyya, wa hadahu as-sabil wa bayyanahu wamtahanahu bil-amri wan-nahy, kisha Allah akamfanyia usahadi sababu za kidini na dunia, akamuongoza na kumwelekeza katika njia ya sawa, akambainishia.
Kisha akampa mtihani na kumuonja kwa maamrisho na makatazo katika hii dunia. Thumma amatahu faaqbara. Allah bado amkumbusha neema huyu mwanadamu. Thumma amatahu faaqbara, ay akramahu bidafni, kisha akamkirimu huyu mwanadamu kwa kuwa azikwa. Walam yaj'alhu kasairi alhayawanat allati takunu jifuha ala wajhi al-ardi, hakumfanya mwanadamu kama bakia ya wanyama ambao miili yao wanapokufa huwa juu ya ardhi, bali akaheshimiwa huyu mwanadamu akawa azikwa. Isipokuwa wale wasiokuwa na akili hawa hawaingii katika hii hukumu, wenye kuchoma maiti zao. Kuna wengine hula, mwajua hivyo. Katika ulimwengu kuna watu wa vituko sana. Kuna watu hula maiti zao, kuna wengine huwakausha wakabaki pale majumbani mwao, kisha kile kifika sikukuu zao, kama kule Indonesia kuna kabila fulani ufanye hivyo, hutolewa wale wafu, kisha wakakaa na wao wakala na nini. Watu wa ajabu sana. Na kuna wengine hukatakata maiti zao wakawapa ndege wa wale vultures wale. Na hii nafikiri yafanyika na mabudha sijui wa wapi, kwa China sijui wapi, katakata nyama zile za binadamu kisha akatupa kwa wale ndege, wamekaa pale hawaondoki, wajua kwaja tu hapa. Sasa hivi ataletwa mjinga fulani hapa, atakatwa katwa, tumlie mbali wamla. Lakini asli ya mwanadamu ni kuwa Allah amemkirimu, walaqad karramna bani Adam, kwa anapokufa huzikwa akabakia na heshima yake ile ile aliyokuwa akiheshimiwa wakati akiwa hai. Kwa sababu mwanadamu aweza kuwa aheshimiwa akiwa hai. Lau kama ingelikuwa anapokufa hutupwa barabarani tu hivi, watu wakapita, ah, huu si ndio mtu fulani, angalia vile mzoga wake unavunuka, ah, mabuu amejaa, ikawa ile heshima yake itafanya nini? Itashuka. Lakini la, akazikwa kwa heshima, katiwa kwenye kaburi, ndio ikawa nyumba yake atakayokaa mpaka kitakaposimama kiyama. Thumma idha shaa anshara, ay ba'athahu ba'da mautihi liljazaa, mfufua baada ya kufa kwake kwa ajili ya malipo. Fallahu huwa almunfaridu bitadbiri alinsani wa tasrifihi bihadhihi at-tasarif, Allah peke yake ndiye muhusika wa yote haya, yeye ndiye anayempangia huyu mwanadamu mambo yote haya katika maisha yake. Lam yusharikhu fihi musharikun, hakuna yeyote aliyeshirikiana na yeye katika kuyafanya haya yote anayoyafanya. Wa huwa ma'a hadha la yaqumu bima amarahu Allah, na huyu mwanadamu pamoja na haya yote na fadhila zote anazofanyiwa na Allah hayatekelezi yale ambayo Allah amemwamrisha, hatekelezi. Na hapa anayekusudiwa ni yule aliyemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yaqdi ma faradahu alayhi, wala hakutekeleza yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhishia. Bal la yazalu muqassiran tahta at-talab, bali aendelea kuwa ni mpungufu katika yale aliyotakwa kuyafanya, bado tu ni mpungufu katika haya. Na hapa ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamkumbusha mwanadamu atizame na kuwaza na kufikiria makini kile chakula anachokula. Na hili ni jambo ambalo la kariri mara kwa mara. Ushawahi kufikiria wewe? Waletiwa pilau ya nyama imewekwa kwa uzuri kabisa, moto moto, watamani uile, kakaa pale ukala, waifurahikia, waisherehekea, waila vizuri, kama ni biriani, kama ni sima, kama chochote. Alafu chatoka vipi kitoka?
Kikitoka chatokaje? Ukamba hii ndio ile pilau ile, wakubali? Ushawahi kukaa chini ukafikiria hivyo? Falyanzur al-insanu ila ta'ami, utajua kuwa Allah ana fadhila kubwa sana juu yako. Lakini haya tutakuja kuyaeleza insha Allah, zile neema za chakula mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mwanadamu mpaka mwisho wa sura insha Allah. Au tutakuja kueleza katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.